Minajua muko baongozi wa dunia, minajua muko serikali munachunga inchi zenu ili ziwe na amani. Minajua muko na Mungu ndani yenu. Minajua munapenda dunia iwe mzuri. Lakini hiyo mateso na shida za dunia haziwezi toka na ungalo na kubali uongozi uliwahi kuta mudunia, serikali uliwahi kuta duniani uendeleshe na hiyo serikali. Makuta uliwahi kuta mudunia unapenda uendeleshe hizo makuta. Kukuwa na vyako ulikuta mudunia unapenda uendeleshe mudunia. Eske jiji wako mwenye muweye anakuonesha kwamba watu wote wakipata makuta, walimu mkitufundisha tutafute makuta, eske shida za watu wote duniani zitaisha? Mi najua nyie wote benye muko ndani munapiganisha ili kila mmoja wenu wetu apate maisha mazuri mu watu wenye bako mudunia. Na mi najua watu wako na njala, munapita barabarani kwenye kuko chakula na madepo ya maelfu ya machakula, mumepata hiyo chakula na mumetoka jasho. Kwa nini? Eske shida sinaweza kuwa ni siye? Shida inaonekana kama ni shie sisi watu. Wewe ukishapenda kuwe na kwako na vyako, unaona mwenzako atavipataje? Kutosha mtu kitu chake sio rahisi, haiko kipofu na kipofu hawezi kitosha mo vitu vyake. Leta zote za dunia, hii maisha munaendesha ya dunia ku mchanganyiko ya manyumba, vitu vyenye havina maelezo. Ubwo bumanyumba mu dunia bunarundikana bwa maskini na nyinyi watajiri. Eske munaona amani takuya mkiendesha hizo pesa? Tunaona hata mufanye je yenye kila mwongozi duniani kuna pambania wabimupe, habiwezi toa shida za dunia. Wewe yenye unayepambania juu upate vitu habitowe shida za dunia, zitatoa zako me utahuzunika wakati umeona wengine bako mushida. Leta zote za dunia, vitu niko nasema niko navyo experience niliwaza depuis na depuis, ili nione gisi watu sisi sio njo probleme kutokujenga hii dunia iwe vizuri kwa watu yote. Mungu hakuna vyenye hakufanyanga, vyote aliwahi maliza. Shida ni sisi wanadamu, tutafanya je? Njo vyenye mimi niko nabambia, vyenye leta zote za dunia, population, kila mtu yote kwenye anaikala kwenye iko, unataka uishi na ule na ule na ule, sie wote tunataka tupate maisha mazuri. Haiko kusema Mungu vyenye tunahitaji ya kuviumbaka, vyote aliwahi viumba, akili, mawazo, vyote tunavyo. Ili tutengeneze mfumo ingine ya dunia ni kutoa pesa duniani. Tukijenga dunia, mtu anakuwa na vyake, watu wote batumike kazi kwenye mtu anafika najua kazi atumike, si wote tutumike. Mi najua kila mmoja wetu, hakuna mtu mwenye unamaliza kudunia zaidi ya miaka saa ama saa event ile njo mwisho. Mwa hiyo saa event njo maisha sie tunaishi mudunia. Makukeleza eleza depuis uzali uko naona nyakati yenyine waipita haikuone, ukikimbilia kwa wakati yenyine waipita. Dunia ya kisasa hautaweza ishi nayo vizuri. Hautaweza itatua, itakuwa mengi mukichwa, akili yako haitaweza kutafanunua hiyo vitu. Leta zote za dunia ili mutoshe watu wanateseka duniani. Kama makuta haziko, watu wametumika bure. Amuone tuko na nyanganyana vitu juu ya pesa. Akili ya mtu iliwahi tengeneza pesa njoo yenyewe ngani natuendesha. Eske munaona hii iliyo akili tuikubalie? Tuzunguruke kushuka magari ni makuta, kuoa ni makuta, kila kitu ni makuta. Sasa mtu leleta hiyo wazo njo mkubwa kuliko sisi wote tulio ndani ya dunia, kwa sababu bamwana batuma muvita juu kama una makuta, Kama makuta haiko utapambana na nani? Utaenda muvita ya nani? Yenye haiko. Njo mwenye anatutuma kuongoza, kuona kuko bamoya bakubwa na wengine ba kidogo. Mwenye litengeneza makuta njo muzizi, na Biblia inabisema makuta ni muzizi na njo chanzo ya vibaya vilivyo ndani ya dunia. We kimbilia mu Biblia, mimi haiko mpaka nikwambie verse na vitu gani. Weye uliwahi soma? Kama uliwahi soma Biblia vizuri utanielewa. Nyinyi wote mlio ndani ya dunia, ni kuachia wenye tuko navyo sisi wote, tukibadilisha dunia ili iwe manyumba za mzuri tu, si maskini wote wametoka. Maskini atakuwa mwenye hana akili na uwezo ya kuishi mzuri ya hizo manyumba, kuzitengenezea usafi, kuzilinda. Mnateseka juu ya kuzimisha kwenye nyumba imelungula. Ingekuwa mubadilisho ya dunia ni kuzunguruka pale kwenye ile nyumba ililungula na wale watu wenye bako mwa ile nyumba nye bote munababeba, njo benye bako yulu ya hiyo nyumba kulungula, bakielewa vyenye mubibambia mwamerudishwa. Ita zote za dunia. Eski munaweza nipa nafasi munielewe, muweze kutoa hizi shida za dunia? Ni kwenye tumetia vitu vyote kwa bure, watu wote bakuwe uhuru mu dunia. Hakuna vya kuvukiana mipaka, hakuna mawazo ya kuvukiana mipaka, hakuna vya kuwaza watoto watakula nini, wataishi namna gani, kesho vitakuwa vimekwisha, vitabakia na parti moya ya leta. Kwa sababu leta itakuwa na maoni ya kuchagula mtu mwenye tabasaidia mukazi ya kutatua shida sisi kwa hapa mudunia. Vitu ni mvurugano. Hakuna gisi mnaweza tia baganga mbali na mbali, maformasi, watu wa kutunza huku na huku, bare babu na nchi yao. Serikali zenu za dunia ziwe na nchi yake. Wagonjwa wawe na nchi yao, wakitunzwa warudishwe. Leta muko mubinini, munisikilize na munieleze vyenye muko ndani. Mukenieleze vyenye muko ndani, njo ndayua kutatua shida. Shida zinatatua ukisema shida yako mwenzako ataitatua. Kama huiwezi mwingine anaiweza. Juu mutayue mwenzako anagonjwa, fa muulize uko nasikia aye biko aye biko aye, juu aweze kutafutia solution. Kuko watu mudunia wanaiweza kutoa na magonjwa. Manake dunia ingekuwa na mtu akugusa ko mtu anapona, maana mwenye pote mwenye peke mutamu, na japo ni mwokozi wa dunia. Munielewe, tala zote za dunia zisimame nafasi yake ili tuweze kupambana na shida ziko mudunia. Sisi watu tulio ndani ya dunia, sie wote, ili tuweze kutoka mushida za dunia.